Maelfu ya wanafunzi katika shule kote nchini wanakabiliwa na hatari ya kukosa chakula wakati huu wa kiangazi kufuatia hatua ya shirika la mpango wa chakula duniani WFP kusitisha mpango wa kugawa chakula kwa shule za umma.
Serikali ilikuwa imeahidi kutoa mgao wa chakula katika shule tofauti nchini, japo ahadi hiyo haijatekelezwa ipasavyo, hali ambayo inaonekana kuwaathiri wanafunzi hasa wale wanaotoka katika kaunti zinazokabiliwa na baa la njaa. Mwanahabari wetu Sharon Baranga na uketo wa taarifa hiyo.
Ni mwendo wa saa 2 asubuhi katika kaunti ya Pokot Magharibi. Wanafunzi hawa wa shule ya upili ya Kapsimatia wanapaswa kuwa darasani, lakini wako katika pilka-pilka za kutafuta maji. Masomo yameathirika katika baadhi ya shule kutokana na ukame. Idadi ya wanafunzi wanaofika shuleni imepungua pakubwa.
So serikali kama kuna uwezekano ya kuweza kutusaidia wapate kusaidia hiyo jamii, ndio pia tusaidie, tupatie hao motisha ya kukubali kwenda shule, sababu hata nami pia nilikubali kwenda shule kupitia uji tu. Mimi nilidanganywa na chakula na nikaendelea kwenda shule namna hiyo na nikapata elimu yangu.
Zaidi ya wanafunzi 40,000 katika kaunti ya Pokot Magharibi wana changamoto ya kupata chakula baada ya shirika la mpango wa chakula duniani WFP kusitisha mpango wa kugawa chakula shuleni. Sasa kuna hofu huenda shule za Lonyangalem, Kases na Takaywa zikafungwa kutokana na idadi ndogo ya wanafunzi wanaofika shuleni. Na katika kaunti ya Makueni, baadhi ya wakazi wanaathiriwa sana na ukame. Katika shule ya msingi ya Unoa, watoto wengi hufika shuleni kupata chakula.
Sometimes tunakaa, then we struggle to get money to feed them. They are mostly encouraged by when we have food is when they come to school. But when you don't have, sometimes we find that some don't come.
Hata hivyo, mwalimu mkuu ana wasiwasi kuwa chakula kilichopo kitaisha hivi karibuni na hata wafaa wanafunzi tena. Unoa ni miongoni mwa shule zinazoathirika kutokana na ukame katika kaunti ya Makueni. Sehemu zilizoathirika zaidi ni Kibwezi na Mbooni. Kaunti za Pokot Magharibi na Makueni ni miongoni mwa kaunti 14 humu nchini zilizoathirika na ukame, ambako huenda muhula wa kwanza shuleni ukaathirika. Sharon Baranga, NTV.